Leo katika Danieli sura ya 10 lina kichwa kinachosema vita kuu. Sura ya 10 ni utangulizi wa njozi ya mwisho ya Danieli ambayo inaanza sura ya 10 mpaka sura ya 12. Na njozi hiyo inahusu vita kuu vya kiroho. Na hivyo vita kuu utaona vimegawanyika katika pande mbili. Utakuta ni vita inayopiganwa halisi duniani, lakini utakuta kuna vita inayopiganwa katika ulimwengu wa kiroho, ama ni vita vya kiroho. Kwa hiyo ni vita halisi na vita vya kiroho. Na Danieli sura ya 11 ndiyo inaeleza hiyo vita kiundani, msikilizaji. Na wahusika kwenye vita hii ni Mungu na Shetani. Sasa Mungu ana wafuasi wake na Shetani ana wafuasi wake. Kwa wanaopigana hii vita ni wanaume wawili, Mungu na Shetani. Na Mungu ana wafuasi wake na Shetani ana wafuasi wake. Sasa ngoja tuanze kuona hiyo vita kuu inaanza kuelezwaje. Danieli 10 mstari wa kwanza mpaka 21. Nitaanza Danieli 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitakuwa nafanua kidogo kidogo. Danieli 10 mstari wa kwanza na kuendelea anasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Kwenye utangulizi kabisa anasema ya kwamba katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye kwa jina jingine anaitwa Belshaza alifunuliwa neno, na lile neno lilikuwa ni la kweli alilofunuliwa Danieli, maana ni neno la vita vikubwa. Hilo neno ambalo Danieli amefunuliwa lilikuwa ni neno la vita vikubwa, naye Danieli akalifahamu lile neno la vita vikubwa, akaelewa maono hayo. Alipoyaelewa hayo maono ya vita vikubwa alivyofunuliwa, mstari wa pili unasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Yaani Danieli alipofunuliwa lile neno kwenye maono, neno ambalo ni vita vikubwa ama vita kuu ama pambano kuu, alipolifahamu lile neno, anasema ya kwamba akafunga kwa muda wa majuma matatu kamili. Lakini alikuwa mfungo wake alikuwa nakula, lakini hakula chakula kitamu, wala hakunywa divai aliyokuwa nakunywa, wala hakujipaka mafuta. Kwa muda wa wiki 3 akawa anakula chakula ambacho ni cha kawaida, chakula ambacho sio kitamu, wala hakunywa divai tamu, wala hakujipaka mafuta. Wiki 3 akiomba baada ya kufunua lile neno. Hilo neno lilikuwa ni neno gani, msikilizaji? Danieli anafunga na kuomba mara nyingine tena. Danieli haelezi sababu halisi sana kiuwazi ya kuomba maombi mazito na ya siku nyingi kiasi hiki. Japokuwa anasema alifunuliwa neno la vita kubwa. Baada ya kufunuliwa neno la vita kubwa, Danieli akaanza kufunga. Sasa haielezi kwa kina sana alipata changamoto gani mpaka afikia mahali akaomba, na hiyo vita ni ya kina kiasi gani. Ila maombi yenye ari kama hayo ya upatanisho inaeleza zaidi kwamba yalisababishwa na hali halisi iliyowasibu Wayahudi ambao ndio punde tu wamerejea Palestina wakitokea Babeli. Yaani wanakwenda kwao wakitokea Babeli. Anasema ya kwamba Wayahudi hao waliporudi kwao walipitia upinzani mkali kadi walivyojaribu kujenga hekalu. Walipokuwa wanatamani kujenga hekalu wakakutana upinzani mkali. Kumbe huo upinzani mkali waliokutana nao ilikuwa ni vita ya kiroho. Shetani hakutaka hekalu lijengwe, maana likijengwa hekalu watu watamwabudu Mungu. Akaleta upinzani mkali, japokuwa watu walikuwa wanaona ni vita ya kawaida, kwa sababu Wasamaria walituma maneno ya uongo ya shutuma kwa uongozi wa Kiajemi na kumchochea mfalme apate kusimamisha kazi ya ujenzi wa hekalu isiendelee. Danieli akaonyeshwa alipokuwa anaona kwa nini watu hawajengi? Kwa nini wanakutana na upinzani wakati Mungu ameruhusu warudi wakajenge? Ndipo Danieli akafunga ili kwamba hiyo changamoto itoweke. Ndipo Danieli akafunuliwa vita inayopiganwa. Kwa nini Danieli, kwa nini ule ujenzi wa hekalu hauendelei? Baada ya Danieli kuonyeshwa hiyo njozi namna ambavyo ilivyokuwa, ndipo anasema ya kwamba akaanza kuomba. Kilitokea nini mpaka wana wa Israeli walipotoka utumwani kwa ruhusa ya mfalme kwanza waje wajenge Yerusalemu pamoja na hekalu lake? Kilitokea nini wakashindwa kujenga? Ngoja uione hiyo vita, msikilizaji. Na hii vita ambayo naenda kukusomea ndicho kinachoendelea kila siku katika maisha yetu, msikilizaji. Twende moja kwa moja katika sura ya Ezra sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 24. Ezra sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Ngoja ukaone vita iliyotokea, upinzani. Kumbuka jana tuliona kwamba Danieli anaomba ili watu wake wa miaka 70 imetimia waende kujenga Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu wanapojenga mji pamoja na kujenga hekalu wakutana upinzani. Danieli akaanza kumwomba Mungu, ndipo akafunuliwa. Ezra 4 mstari wa kwanza anasema, basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbali za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadon mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbali za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koresh mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Walipoanza kujenga wale wa maadui wa Yuda, wale wa Samaria, wakawadhoofisha mikono yao, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Akasema wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Hii ndiyo nakili, mstari wa 4 anasema hii ndiyo nakili ya mstari wa 11. Na mstari wa 11 anasema hii ndiyo nakili ya waraka waliompelekea mfalme Artashasta watumishi wako, watu walioko ng'ambo ya mto wa kadhalika. Ijulikane kwamba mfalme, ijulikane kwako ya kwamba mfalme, ya kwamba Wayahudi waliokwea kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalemu, nao wanaujenga ule mji mwasi. Yaani wanasema ile Yerusalemu ni mji mwasi, tena ni mbaya. Wamemaliza kuta zake na kuitengeneza misingi yake. Basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake zikamalizika, hawatatoa kodi kwako mfalme, wala hawatatoa ada wala ushuru kwako, na mwisho wake mfalme utapata hasara. Yaani hawa Wasamaria na maadui wengine wa Yuda wakaanza kutuma ujumbe, wakaanza kuandika barua kwa mfalme, wakasema, mfalme, mmeruhusu watu hao wasumbufu hao waasi hao wabaya hao wajenge kuta, wajenge na mji, wajenge na hekalu. Wakijenga tu mfalme, hawatatoa kodi wala ada wala ushuru, na mwisho wake wewe mfalme utapata hasara. Na sisi kwa kuwa tunakula chumvi ya nyumba ya mfalme, wala si wajibu wetu kumwona mfalme akivunjiwa heshima, basi tumetuma watu kumwarifu mfalme. Unaona watu walivyo wanafiki. Lakini msikilizaji, nimekwambia hii ni vita ya kiroho. Wanazuia nyumba ya Bwana isijengwe, mji wa Bwana usijengwe, wala hekalu lake lisijengwe. Utakwenda kuiona baadaye sura ya 10 namna inavyofafanua vita hii. Endelea kusema ili habari anasema ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako Ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa ni mji huo ni mji mwasi wenye kuwadhuru wafalme na maliwali, na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo wa zamani. Ndiyo sababu mji huu ukaangamizwa. Twamwarifu mfalme ya kuwa mji huo ukijengwa na kuta zake zikamalizika, utakuwa na sehemu ya nchi ng'ambo ya mto. Ndipo mfalme akapeleka majibu, akawajibu wale waliomwandikia maadui wa Israeli kwa Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi na wenzao wengine waliokaa katika Samaria na penginepo ng'ambo ya mto, salamu wa kadhalika. Mfalme naye akajibu ule waraka ambao ameandikiwa na Wasamaria na maadui wa Israeli. Anasema ule waraka mlionipelekea umesomwa mbele yangu, nami nikaelewa na maana yake. Nikatoa amri na watu wametafuta habari, ikaonekana ya kuwa mji huu zamani umefanya fitina juu ya wafalme, na ya kuwa uasi na fitina zimefanyika ndani yake. Tena walikuwako wafalme wakuu juu ya Yerusalemu, waliotawala nchi yote iliyo ng'ambo ya mto, wakapewa kodi na ada na ushuru. Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa na kazi yao, mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri. Mfalme naye akashawishiwa na ule ujumbe, akatoa amri ya kwamba mji wa Yerusalemu usiendelee kujengwa, wala hekalu wala kuta zake. Tena jihadhari, msilegee katika jambo hili. Kwa nini madhara zaidi na wafalme wapate hasara? Akasema msilegee kwenye jambo hili, muwakazie na muwapige marufuku ya kwamba wasijenge. Kwa nini nipate hasara? Inatosha, nimeshajua ukijengwa mji utaanza fujo. Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposomwa mbele ya Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi wa wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu na kwa kuwashurutisha. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, katikati ya zahama kama hiyo, Danieli alipoona ya kwamba vita hiyo inaendelea, Mungu alikuwa ameruhusu aende kujenga mji, lakini imetokea mji haujajengwa. Anasema Danieli katika zama hiyo akaanza kuomba kwa majuma matatu, akamlilia Mungu kwa maombi ya kufunga ili kumsihi Mungu apate kugusa moyo wa Koreshi, apate kugusa na moyo wa Artashasta, apate kuruhusu kazi hiyo kuendelea. Na wakati wa maombi haya Danieli alikuwa ni mzee sana, msikilizaji. Inakadiriwa wakati anaomba maombi haya ya siku 21 alikuwa na miaka 90. Kwa umri huu inaonyesha dhahiri Danieli hajifikirii mwenyewe, maana siku za kufa zilikuwa zimefika. Alikuwa anafikiria mafanikio ya watu wa Mungu, alikuwa anafikiria mafanikio ya taifa lake, taifa takatifu la Mungu. Hii inaonyesha namna Danieli ambavyo sio mbinafsi. Anafunga kwa ajili ya watu wengine, anafunga, anaomba kwa kujitesa kwa ajili yake mwenyewe kwa siku chache zilizosalia, kwa ajili ya ndugu zake, watu wa Mungu, kwa ajili ya watu wengine na taifa lake. Kitendo cha kufunga siku 21 kwa ajili ya taifa, kufunga siku 21 kwa ajili ya watu wengine, unajitesa kwa ajili ya watu wengine. Tunajifunza jambo kubwa sana. Tujitese kwa ajili ya taifa letu, tujitese kwa ajili ya watu wengine ambao wanapitia magumu. Kama wewe ni mchungaji, jitese kwa ajili ya waumini wako, jitese kwa ajili ya familia yako, mke wako, kwa ajili ya watoto. Funga, funga kwa ajili ya familia yako, funga kwa ajili ya majirani yako, jitese, waombee watu wanaopitia kwenye changamoto. Danieli aliushinda ubinafsi. Siku 21 akafunga na kuomba kwa ajili ya watu wengine. Je, wewe ambaye unajiita mtu wa Mungu, huwa unafunga? Huwa unaomba kwa kulia kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya taifa lako? Maana Danieli anasema kwamba hakuomba tena, alikuwa anaomboleza, alikuwa analia Ndani ya siku 21 anaomba maombi ya machozi kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya watu wengine. Je, wewe huwa unaomba kwa ajili ya watu wengine, tena kwa machozi, ukitamani watu wengine wafanikiwe? Kama mtumishi wa Mungu huwa unaomba kwa ajili ya kanisa lako kwa machozi, unafunga kwa ajili ya kanisa lako, huwa unafunga kwa ajili ya ndugu zako, huwa unaomba kwa machozi ukilia kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya majirani zako. Danieli anatufundisha kuwaombea wengine, tena kwa kufunga, tena kwa kufunga, kwa kuomba kwa machozi na kujitesa kwa ajili ya watu wengine. Pia tunajifunza namna Danieli alivyoishi kwa nguvu ya maombi. Danieli alipokutana na changamoto hakuhangaika kupambana na changamoto. Alitatua matatizo kwa maombi. Danieli hakuwa na mambo mengi kwamba si niwapeleke mahakamani nifanye nini. Aliamini katika maombi. Naona wanawake ambao wanapokutana na changamoto kwenye familia wanakimbilia kwa balozi badala ya kukimbilia kwa Mungu. Wapige magoti, waombe ili Mungu aondoe changamoto. Naona unapokutana na changamoto kwenye familia mnakimbilia mahakamani badala ya kukimbilia kwenye magoti. Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Danieli aliamini katika maombi. Kila changamoto aliyokutana nayo katika kitabu cha Danieli nzima, tunaona Danieli haendi kokote zaidi ya maombi. Mara ya kwanza walipomwambia ale mavitu ambayo ni najisi na vinywaji najisi, akapiga magoti na Mungu akamsikia akamsaidia. Tatizo likatatuliwa kwa maombi. Danieli alipotangaziwa kuuawa na wenye hekima wote kwamba wameshinda kutafsiri tafsiri wameshinda kutafsiri ile tafsiri ndoto ya mfalme, anasema Danieli akajikita kwenye maombi, Mungu akamsikia maombi. Danieli tunaona anapokutana na changamoto anajikita kwenye maombi. Hata alipoona kwamba mfalme amesimamisha ujenzi wa hekalu, ujenzi wa mji wa Yerusalemu, ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, hakuanza kung'ang'ana kulalamika. Akaenda kumwambia Mungu, akaanza kumwombolezea Mungu anayeweza kutatua kila changamoto. Jambo hili linatufundisha ya kwamba tunapokutana na changamoto, mtu wa kwanza kumweleza changamoto zetu ni Mungu. Tuamini kwenye maombi ya kwamba maombi ndiyo nguvu, maombi ndiyo silaha, maombi yanaondoa changamoto, maombi ndiyo yanayoleta majibu ya yale mambo ambayo yanatuletea kuwa na changamoto. Una changamoto gani, msikilizaji? Changamoto unayopitia sasa itatatuliwa kwa maombi. Ninaona watu ambao wanapitia kwenye changamoto nzito ya ndoa, wengine wameachana, wengine wako kwenye hatihati, wanahangaika na talaka, wengine ndoa yao imefikia pabaya kiasi cha kuachana, wamekata tamaa. Omba na Mungu atageuza hiyo hali. Wengine wanapitia hali ngumu ya kibiashara, omba. Wengine wanapitia hali ngumu ya kimaisha, uchumi madorola, akilima akifanya chochote hafanikiwi. Usiende kwa mganga wa kienyeji, omba, ndiyo suluhisho la matatizo yako. Hiki ndiko Daniel anatufundisha kila wakati kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba changamoto zetu zitaondolewa kwa njia ya maombi, maombi ya dhati, maombi ya kulia, ya kuomboleza, kumlilia Mwenyezi Mungu na Mungu atatusikia. Sasa niendelee tukaone sasa baada ya Danieli kuomba kilitokea nini? Danieli 10 mstari wa 4 na kuendelea anasema ya kwamba na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu. Kumbuka ameshaomba sasa siku 21. Baada ya kuomba siku 21 anasema kwamba naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viunoni vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama ya shaba iliyosuguliwa sana, na sauti yake na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Siku ya 24, siku tatu baada ya Danieli kumaliza mfungo wake, alipokuwa kando ya mto Hidekeli, alipoinua macho yake akatazama, kuna mtu aliyevaa nguo za kitani.
Huyu mwenye sifa namna hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Danieli alipoomba maombi mazito, maombi ya kufunga, maombi ya kuomboleza, anasema Yesu akajitokeza. Alipojitokeza Danieli, mstari wa 7 anasema, nami Danieli nikaona maono haya pale peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Maana Yesu alipomtokea Danieli katika maono, lilitokea tetemeko kali, ndipo akaanza kuona. Yesu akamtokea uso kwa uso. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu kabisa. Walakini naliisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Akawa ameinama chini, maana hakuweza kuangalia utukufu wa Yesu. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu unayependwa sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetuma sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwako kwa ajili ya maneno hayo. Kumbe ombi la Danieli, sasa hapa anza kusikiza vizuri. Anasema alipoanza kuomba tu Danieli, alipojinyenyekeza moyo wake tu kwa Mungu ili kumuomba Mungu aweze kuruhusu ujenzi uendelee, maana kuna vita kali inapiganwa ili ujenzi usiendelee. Anasema alipoanza kuomba tu alijibiwa. Sasa kwa nini zilipita siku 21? Natamani hapa msikilizaji unielewe vizuri. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali natazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Anasema na Mikaeli akaja kunisaidia, akaja kunisaidia. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekezea uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, e Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa na nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hakunisalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena akanitia nguvu. Huyu aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu mwenyewe. Akasema, e mtu upendaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, nami uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Msikilizaji, anasema ya kwamba Danieli alipokuwa naomba, Mungu akamtuma Gabrieli kwa Danieli aje amwambie au amjibu yale maombi ambayo Danieli anamuomba. Lakini malaika Gabrieli alizuiliwa na mkuu wa Uajemi.
Mstari ule wa 16 kwamba lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Yaani siku zote wakati Danieli anaomba kulikuwa kuna vita inaendelea huko kwenye ulimwengu wa roho. Malaika Gabrieli akipigana na mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hata Yesu alipokuja kumsaidia, anayetumika jina kama Mikaeli, akaja kumsaidia. Wakati Danieli anaomba, vita vya kiroho vinaendelea. Mkuu wa ufalme wa Uajemi ni nani? Kwenye utangulizi tumeona kwamba mfalme wa Uajemi alikuwa ni Koreshi. Lakini mfalme wa kidunia peke yake hawezi kumzuia mjumbe kutoka mbinguni, hawezi akamzuia malaika, maana yeye ni binadamu. Hii inaashiria kwamba nyuma ya mfalme Koreshi wa kidunia alikuwepo mkuu wake, alikuwepo wakala wa kiroho anayemchochea Koreshi kuwachochea Wayahudi kuto kuendelea na kujenga upya hekalu. Huyu si mwingine ni Shetani na malaika zake. Kwa maana kwamba Gabrieli alipotumwa kuleta majibu ya maombi kwa Danieli, alikuwa anayaomba, majibu yalijibiwa tangia Danieli alipoanza kuomba siku ya kwanza. Lakini kwa nini majibu yanachelewa? Yanachelewa kwa sababu wakati ametumwa akazuiwa, vita vikaanza kupiganwa kati ya Gabrieli pamoja na malaika pamoja na shetani mwenyewe, mpaka Yesu akaja kuingilia kati. Mjumbe kutoka mbinguni aliyetumwa alikuwa ni malaika Gabrieli, aliyechukua nafasi ya Lucifer ambaye sasa anaitwa Shetani. Yeye ni malaika mkuu. Na Mikaeli anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye Mikaeli ni kamanda mkuu wa jeshi la mbinguni. Kamanda mkuu wa jeshi la mbinguni anayeongoza vita na majeshi ya mbinguni ni Yesu Kristo mwenyewe, anaitwa Mikaeli. Sasa hapa ndipo tunaona pambano kuu ama vita kuu ama pambano la kiroho ambayo nilikuwa nalizungumza mwanzoni, ya kwamba malaika Gabrieli, yani yule malaika mkuu aliyechukua nafasi ya Lucifer, anamwambia Danieli, siku ulipoomba tu Mungu alikujibu maombi yako, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, yani Shetani, alinipinga kwa siku 21, na Mikaeli, yani Yesu Kristo, akaja kunisaidia. Na ndio maana nimekuletea majibu ya maombi yako sasa baada ya siku 21. Maana vita vimepiganwa kwenye ulimwengu wa kiroho siku 21. Hapa Danieli anaelezewa pambano la kiroho wakati watu wa Mungu wanapoomba. Msikilizaji, unapoomba maombi yanakwenda mbinguni, kuna vita inaendelea ya kiroho. Ndio maana nafikia mahali wakati mwingine watu wengine wanapoanza kuomba tu wanalala usingizi. Wakati unaomba yanakuja mawazo mengine, unaanza kukumbuka na zile dhambi, una ile hamu. Kuna wakati fulani hamu ya kuomba inakosekana. Kuna wakati unatamani kuomba usiku, lakini hauwezi kuomba usiku kwa sababu kunakuwa kuna ukinzani fulani, kuna kitu kinakuzuia, unakuwa ni mvivu. Kuna wakati unakula chakula hujaomba. Kuna wakati hata kama ukiomba unakuwa una hamu ya kuomba. Kuna wakati unapotaka kuomba unaomba maombi haraka haraka tu ili ulale, maombi yanakuwa mepesi. Hii ni kwa sababu ya vita, msikilizaji, vita vya kiroho, pambano linaendelea. Unapoomba vita inaendelea kwako wewe unayeomba, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anahakikisha kwamba kila mmoja asiombe, na kama unaomba anahakikisha maombi hayajibiwi, hayaji kwa haraka na kwa muda unaotakiwa, ili ukate tamaa. Maana ona kuna watu wameomba kwa muda mrefu imechelewa, lakini Danieli aliomba kwa siku 21 na vita ilikuwa inapigana, na baada ya siku 21 bila kuacha kuomba, akaomba bila kukata tamaa mpaka anapojibiwa, na mpaka Danieli alipojibiwa ndipo alipoacha kuomba. Unajua msikilizaji, unaweza ukaacha kuomba kwa sababu unahisi kwamba mbona Mungu kama hakusikia. Mungu alishakusikia zamani. Shida huna imani. Huenda jambo lako linachelewesha kwa sababu ya pambano, kama ambavyo ombi la Danieli lilicheleweshwa majibu yake, si kwa sababu Mungu alikuwa amesikia, lakini aliyetumwa alikuwa anazuiwa na shetani ili mambo ya majibu yasije haraka haraka. Kuna wakati maombi yanachelewa kujibiwa kwa sababu ya pambano kuu, kwa sababu ya vita vya kiroho, katika nguvu za kiroho na nguvu za giza zinazopambana.
Na hilo pambano linamhusu Mungu, malaika na watu wake dhidi ya shetani. Malaika waovu na watu wake ambao ni waasi. Kwa lugha nyingine ya kwamba hivi vita vya kiroho vinamhusu Mungu, malaika na watakatifu wake. Lakini pia hivi vita vinapigana na nani? Vinapigana na shetani na malaika waasi na wanadamu ambao wamemwasi Mungu na kwenda kwa shetani. Tunapambana katika ulimwengu wa vita, kama tunavyoona kwamba pambano lililotokea kwa Danieli. Na vita vya sura hii ni Mungu, Yesu, malaika, Danieli na Wayahudi dhidi ya shetani mwenyewe na malaika waasi, mfalme Koresh wa Samaria na watu wote waliounga mkono hekalu lisijengwe. Vita ilikuwa kwaje? Ngoja pengine nikwambie kitu kidogo. Ilikuwa hivi: wakati Mungu ameruhusu wana wa Israeli kupitia mfalme kwamba waende warudi Yerusalemu, wakajenge mji wa Yerusalemu, wakajenge na hekalu, wakajenge na kuta za hekalu. Shetani akachukia, akasema likijengwa hekalu watu wataanza kumwabudu Mungu, maana alifurahia wakati hekalu limebomolewa na watu wa Mungu wameenda utumwani, akashangilia, akaona ameshinda. Lakini Mungu aliporudisha hekalu lijengwe aanze kumwabudu, shetani akaanza kupinga. Lakini shetani alipingaje? Akawatumia Wasamaria, akawatumia watu wengine wanaopinga, wakaanza kuleta uchokozi kwamba ili lisijengwe. Baadaye wakamshawishi na mfalme ili kwamba lisijengwe. Na huku Danieli naye anamwomba Mungu ili lijengwe hekalu, na Mungu anasikia, anamtuma malaika, mashetani anaanza kumzuia ili kwamba maombi yasijibiwe haraka. Unaona vita inavyokuwa. Ndivyo ambavyo wengi mipango yao haifanikiwi. Unapanga kwamba nijenge nyumba mwaka huu, lakini kila mpango unaokwenda unafeli, kwa sababu anajua kabisa, shetani anajua kabisa ukijenga ile nyumba nzuri na wewe ni mtu wa Mungu, utatoa ushuhuda, utamtukuza Mungu, na wengi watamgeukia Mungu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wao, maana wanaona matukio makubwa yanayotendewa na Mwenyezi Mungu. Wengi wanatamani kuolewa, inakuwa ni ngumu. Wanatamani kuoa, inakuwa ni ngumu, kwa sababu anajua ukiolewa hutakuwa mzinzi tena. Ukioa hutakuwa mzinzi tena. Ndio maana nazuia watu wanafika miaka 30, 40 hawajaolewa, wanaolewa wamechakaa, wamekuwa ni wazinifu wa kupita kawaida, wametoa mimba za kutosha, kwa sababu anaona aibu kwamba akionekana amezaa nyumbani itakuwaje. Vita vya kiroho. Na vita vyenyewe ni kwamba Danieli anataka hekalu lijengwe na Mungu anataka hekalu lijengwe ili watu wake wamwabudu katika roho na kweli, ila Wasamaria wakitumia na shetani hawataki lijengwe, na wanaanza njama za kuto kufanikisha ujenzi huo. Na njama ya kwanza wakataka wawasaidie. Katika kuwasaidia kwao, unajua kuna wakati fulani mwingine anatamani kupa msaada. Niwahi kusikia mahali fulani mtu mmoja akasema, mwanafunzi, naomba msaada unipeleke shuleni, wazazi wangu hawana uwezo na wewe ni tajiri. Akasema sawa, nitakusaidia, lakini kikusaidia utanipa nini? Kama ukikubali kuwa hawala yangu nitakupatia ada na utakuwa unasoma. Maana kuna watu wengine wanasaidia kwa sababu wana makusudio yao. Ule msaada waliokuwa wanataka Wasamaria wawasaidie wana wa Israeli ulikuwa ni fake. Walikuwa wanataka kuwasaidia ili kuharibu kazi yao na kuwakatisha tamaa. Ndio maana Wayahudi wakakataa, wakasema haiwafai, tutajenga wenyewe. Walipoona mpango wa kwanza umefeli, wakaajiri watu ambao watakuwa na washauri kujenga, wajengaji. Wakawaajiri watu Wayahudi hao hao, wakaanza kuwaonga hela ili wawakatishe tamaa, lakini hao ukafeli. Lakini pia wakaanza kuandika barua za uongo ili kumshawishi mfalme wa Uajemi ili abadilishe tangazo lake la kwamba mji ujengwe. Wakisema, mfalme, unataka kuwajengea Waisraeli, we umewaruhusu wajenge? Wakijenga kodi hawataleta, alafu hawatakuheshimu wewe kabisa na kila kitu kitaharibika, maana watakuwa na ngome yao. Sasa sisi hatutaki mfalme wewe uanze kudharauliwa na tunakula chumvi yako. Ni wanafiki hawa. Na mfalme alipoona hilo akasema, kweli hawa mji ukijengwa kweli walikuwa ni wasumbufu tangu zamani, wametusumbua hawa. Akasitisha akasema usijengwe, maana majeshi ya shetani yanawasukuma wa Samaria, majeshi ya shetani yanamsukuma mfalme, Kisha anatoa tangazo. Lakini Danieli naye anaomba, anamuomba Mungu ya kwamba Mungu ingilia kati, ujenzi uendelee. Na mwisho wa siku, licha ya kwamba tangazo lilikatazwa, lakini mwisho wa siku Yesu alishinda. Hili ndilo pambano linaloendelea kila siku kwa mtu mmoja mmoja. Hebu msikilizaji, angalia kwa nini haufanikiwi kiuchumi. Kila unapofanya miradi yako, mbona unakutana na vikwazo ambavyo sio vya kawaida? Na kuna watu wanakuambia, bwana wewe huwezi ukafanikiwa, wewe unafanya biashara kiwanawake, nenda Malawi kwa mganga. Hiyo ni vita msikilizaji, ni vita vinavyotendeka duniani, lakini kiundani ni vita vya kiroho. Kwa nini biashara yako inakuwa na vikwazo sana? Hata hivyo, mbona vikwazo sio vya kawaida? Angalia ujenzi wa hekalu na mlivyokuwa na maadui mengi wengi, na ulikuwa na maadui wengi, walikuwa wanashambulia, lakini kumbe walikuwa ni watu, kumbe sio watu, ni mashetani. Ulishawahi kujiuliza kwa nini ndoa yako ina changamoto nyingi kiasi hicho? Ulishawahi kujiuliza? Ulishawahi kujiuliza kwa nini hauolewi ama hauowi? Kila unapopata mchumba unatamani kuolewa, na baki imefikia mahali umekata tamaa. Ulishawahi kujiuliza kwa nini ukitaka kuacha dhambi fulani hauiachi? Yote hayo yanatokea kwa sababu tuko kwenye pambano la kiroho, tuko kwenye pambano kuu, tuko kwenye vita vya kiroho ambayo inamuhusu kila mtu hapa duniani. Hata sasa hivi wewe msikilizaji unapitia kwenye pambano, na suluhisho la kushinda vita hivi ni maombi mazito kama alivyofanya Danieli. Danieli aliomba siku 21, aliomba mpaka anajibiwa. Hakuacha kuomba, aliomba, aliomba mpaka anajibiwa. Vita hivyo vya kiroho vinapiganwa vita majeshi mawili, msikilizaji. Jeshi la kwanza ni jeshi la Mungu ambalo malaika na watu watakatifu wanahusika hapo ndani. Hilo ni jeshi la Mungu. Jeshi la pili ni jeshi la malaika, la shetani na watu wake, na jeshi lake ni malaika walioasi, ile theluthi moja au majini wanaoita watu wengine, na watu ambao ni wafuasi wa shetani, wale waliomkataa Mungu, wenye dhambi, wanaingia kwenye jeshi la shetani. Na vita hii kimsingi wanaopigana ni Mungu na shetani, na uwanja wao wanapigania kwa mwanadamu, na wanatamani kutawala fikra ya mwanadamu ili kwamba mwanadamu amchague Mungu ama amchague shetani. Na Mungu anataka viumbe vyote wamwabudu yeye, na shetani ingawa yeye mwenyewe ni kiumbe, anataka viumbe vyote wamwabudu yeye. Na hili pambano linahusu kila mwanadamu, maana hapa duniani tuna makundi mawili, Mungu ana wafuasi wake na shetani ana wafuasi wake. Hakuna mtu aliye katikati. Kuna wafuasi wa Mungu na wafuasi wa shetani, na wafuasi ndio majeshi yenyewe, na hapo ndipo penye uwanja wa kupigana. Na majeshi haya yanatumia silaha nzito ili kushindana. Kwa mfano, Mungu naye ana silaha zake. Kwa mfano, ukisoma Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizamisha mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga na Roho ambao ni neno la Mungu. Tena kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika kuomba kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Yaani Mungu anasema tukitaka kushinda vita hii ambayo inapigana kwenye ulimwengu wa kiroho, tuvae silaha za Roho, silaha zote za Mungu. Tuombe kila wakati, tukeshe katika kuomba, tukijiombea wenyewe na kuombea watu wengine kama alivyofanya Danieli. Tuwe na imani ambayo hiyo imani ndio itaweza kuzima mishale ya moto ya shetani. Tutashinda, tutashinda ikiwa tutavaa silaha za Mungu.
Kwa hiyo Wakristo, ili tuweze kushinda hii vita ya shetani, inatakiwa tuombe sana, tena usiku na mchana, tukikesha kwa maombi, tukifunga, tukisoma neno la Mungu, tukishindwa kutenda dhambi, tunatenda yaliyo mema, tunaikataa dhambi na kumwamini Mungu, tuwe na imani. Hizo ndio silaha za watu wa Mungu ili waweze kushinda. Lakini na shetani ana silaha zake. Silaha kubwa ya shetani, naye anatumia vitu ama watu, na anataka kutawala kwenye mahali pa fikra pa mwanadamu, ili wanadamu wasimwabudu Mungu, wasiwe watu wa maombi, wasifunge, wasisome neno, wawe ni watenda dhambi na waweze kumwamini, wasimwamini Mungu. Yaani shetani anatumia vitu ambavyo vitamfanya mtu asiombe, vitamfanya mtu asifunge, vitamfanya mtu asome neno la Mungu, vitamfanya mtu awe ni mtenda dhambi, vitamfanya mtu asimwamini Mungu. Anasema kwamba akileta hivyo vitu vikamuondoa mwanadamu kuto kuomba, vikamuondoa mwanadamu kuto kufunga, kuto kusoma neno la Mungu, kuto kumwamini Mungu, atakuwa ameshinda. Na shetani ametumia vitu hivi ama watu, haji mwenyewe. Kwa mfano, kwa Hawa alitumia nyoka akamwangusha Hawa na akamwangusha Hawa. Kwa Adamu akamtumia mke wake akaanguka. Kwa Habili alitumia Kaini mwenye wivu. Kwa Nuhu aliwatumia watu wenye dhihaka. Kwa Ibrahimu alimtumia mke wake asiyekuwa na subira. Kwa Yusufu alitumia mke wa Potifa. Kwa Musa alimtumia Farao na watu wenye uchu wa madaraka, akina Kora, akina Datha na wenzake. Kwa Eli akatumia watoto. Kwa Hana alimtumia Penina mke mdogo. Kwa Ayubu alitumia mali, magonjwa, mke na marafiki. Kwa Mordekai akamtumia kwa Mordekai Esta pamoja na Wayahudi wote. Shetani alimtumia Hamani akawatangazia kifo. Kwa Daudi alitumia wanawake na Goliath. Kwa Suleiman shetani alitumia wanawake. Kwa Danieli akatumia chakula na kinywaji. Kwa Shadrach, Meshach na Abednego akatumia ibada ya sanamu. Kwa Yohana Mbatizaji alitumia familia ya Herode. Kwa Yesu alitumia viongozi wa dini. Kwa mitume alitumia serikali. Katika kuzuia ujenzi wa hekalu, shetani alitumia Wasamaria na mfalme wa Uajemi ili kuzuia mipango yake. Hizo ndizo mbinu anazozitumia shetani kuwavuruga watu. Na hizo silaha sasa ni zipi? Kwa lugha rahisi ni kwamba silaha ya kwanza anayotumia shetani ni mume wako. Atakuambia maneno makali, atakupiga, atazina wanawake wengine, hatakupatia mahitaji, mtaanza kugombana, hutatamani kuomba tena wala kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Lakini silaha ya pili ya shetani ni mkeo. Mke wako ndiyo silaha ya pili ya shetani. Atakudharau, atazini na wanaume wengine, hatawajibika kwenye majukumu yake, na mkigombana hata ibada ya familia nyumbani haitafanyika. Silaha ya tatu ya shetani ni watoto wako. Watoto wako watawafanya kuwa wazinzi na kuwaletea wajukuu hapo nyumbani. Watoto wanaweza kukuloga wewe mzazi ili wawe matajiri, lakini watoto wenu wanaweza siwaletee mahitaji na changamoto kadha wa kadha. Silaha ya nne ya shetani ni jirani zako. Majirani zako watakufanyia vituko. Wengine ni wezi, masengenyo, uchawi, wivu, zinaa. Jirani kulishia mifugo kwenye shamba lako, kwenye mipaka ya mashamba yako, kuibiana mke ama mume wako, mnaanza kuibiana majirani. Namba tano, silaha ya tano ya shetani ni wapendwa wenzako mnaosali pamoja, waumini wenzako mnaosali kanisa moja. Wanaweza kukusengenya ama kukukwamisha kufikia kwenye malengo kwa sababu ya wivu wao na vitu vingine. Silaha ya sita ya shetani, anatumia movie na tamthilia mbaya. Hizi mwafanya watu wengi waziangalia hizo mpaka wanasahau sehemu za kulala, wasisome neno la Mungu wala wasiombe wala wasifunge kama Danieli. Movie na tamthilia. Lakini shetani ametumia TV na redio isiyokuwa na kiasi. Watu wanasikiliza TV, wanasikiliza redio bila kiasi, na kwa sababu hawana kiasi wanakosa mpaka muda wa maombi, hata muda wa kusoma neno la Mwenyezi Mungu wamekosa. Lakini shetani ametumia michezo. Kuna michezo mingi imekuja duniani imewafanya watu wasiombe wala kusoma neno la Mwenyezi Mungu na kukosa imani na Mungu. Silaha ya tisa ya shetani, madawa ya kulevya. Shetani amegundua ya kwamba akiwalisha vijana wenye akili madawa ya kulevya wataathirika akili zao.
Na mtu aliyeathirika na madawa ya kulevya kwamba afunge, kwamba aombe, apate muda wa kusoma neno la Mwenyezi Mungu, hata kuwa na muda huo. Silaha ya 10 ya shetani ni nguo fupi zinazobana. Zimewapelekea watu wengi kuwa ni wazinzi kwa sababu wanategwa na mitego ya shetani. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja akasema nguo fupi na zinazobana za wanawake zinawabaka wanaume. Lakini shetani ametumia magonjwa kama silaha yake. Imewafanya wengi kwenda kwa waganga wa kienyeji na kukimbilia kwa mitume na manabii wanaotumia uchawi ili wakapone magonjwa yao. Na kwa njia hiyo shetani amewapata. 12, shetani ametumia miziki. Wanaosikiza miziki ya kidunia wanakuwa na asili ya uhuni na wanakosa hamu ya kupata kusoma neno la Mwenyezi Mungu na kuomba kwa dhati kama Daniel. Na kwa leo niseme silaha ya mwisho ya shetani anatumia watu maarufu. Watu maarufu wanatumiwa na shetani kuharibu kizazi hiki. Anachokifanya mtu maarufu ndivyo anavyofanya, na watu wanaanza kufanya mambo ya kishetani zaidi kuliko ya Mungu, na Mungu anapoteza mvuto katika maisha yao. Hayo ndiyo mambo ambayo naweza nikazungumza ya kwamba hilo ndiyo pambano linaloendelea. Msikilizaji wa Radio Chai, Mungu akunusuru na Mungu akuepushe. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kufunga na kuomba, ili kwamba uweze kushinda kwenye vita. Mwamini Mungu nawe utashinda kwenye vita. Nami naenda kusoma message ambazo umenitumia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.